Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa mwendelezo kuhusiana na ile habari ambayo tulikuletea mapema kabisa kuhusiana na issue ya Harmonize kuonekana akiwa anaelekea Dodoma kwa usafiri wa treni. Unaelewa? Kwa zamani bwana ilikuwa sio jambo la kawaida kuona wasanii wakisafiri na treni, lakini kwa nchi za nje huko ni jambo la kawaida sana. Tumeona mpaka viongozi, kwa mfano Putin akisafiri huwaga anasafiri na treni. Umeona eh? Mrafiki huyo ni rais wa Urusi huyo. Vladimir Putin huwaga anasafiri na treni kwa sababu kule yeye treni yake bwana ameitengeneza inasafiri kwa spidi, lakini pia ina ulinzi wa hali ya juu na vitu vingine kama hivyo, yani zile mambo yale ya, yani anakuwa hana wasiwasi. Umeona bwana. Sasa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bwana umetuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Ni kwamba Mheshimiwa Rais bwana, kama nilivyokuonyesha katika video iliyopita kwamba Harmonize ametoa pongezi na amemshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na usafiri huo wa treni umeboreshwa zaidi, na sasa hivi safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ilikuwa zamani ni masaa 3, lakini sasa hivi unaenda kwa lisali moja. Kutoka Morogoro mpaka Dodoma ni masaa 3 sasa hivi. Zamani ilikuwa ni safari ya almost masaa 6. Umeona bwana. Kwa sasa hivi treni inaondoka kwa spidi, treni ni ya kisasa, na umeona video inaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanaenjoy, wako very comfortable, Tanzania wako kwenye ndege, lakini pia wamepata mpaka nafasi ya kufanya sherehe umo umo, yani party fulani hivi la kibabe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais bwana kweli amefanya mazito, na sasa hivi safari za kwenda mikoa ya hapa karibu tu kama Dodoma, Morogoro, yani ni chap sana, ni hamna haja sana ya kupanda ndege, unapanda treni una bounce. Lakini pia hata watu wanaosafiri kwenda nje sasa hivi pia ya Tanzania inaenda almost nchi zote kubwa ambazo ni za muhimu. Tanzania inaenda kwa usafiri wa bei rahisi tu kulingana na hali ya Watanzania baadhi ambao wako katika hali tete kidogo kiuchumi. Sasa hivi bwana tumepewa usafiri wa ndege, mambo ni mepesi, lakini pia vile vile kwenye upande wa treni the same thing. Kama hivi tunaona mambo yanazidi kuwa bora, lakini sasa nikakwambia kwamba kuna mwendelezo kwa sababu kuna habari mpya tena tumeipata kuhusiana na mambo hayo hayo ya treni, baada ya Harmonize kuonekana akiwa ameenda mpaka Dodoma kwa usafiri huo wa treni kwa ajili ya mkesha wa Mwenge wa Uhuru huko Dodoma. Habari ambayo tumeipata bwana ni kwamba kuna seti mbili za mchongoko zimewasili Tanzania. Nikisema mchongoko nazungumzia zile treni ambazo zimechongoka mbele, unajua eh? Kwa sababu kuna treni zilikujaga, kuna treni zilikuja zilikuwa zinaonekana kama vile nyuma, kuna treni zilikuja nyuma zilikuwa, kuna treni zilikuja mwaka jana kama sikosei, zilikuja zilikuwa zina vichwa vya kawaida, treni za umeme vichwa vya kawaida. Sasa wadau wakaanza kulalamika kwamba bwana, sisi tulizania zinakuja treni zile zilizochongoka mbele kama China zilivyo kule. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho wadau walikuwa wanataka kwamba na sisi tuwe na treni kama za Wachina, treni ambazo zimechongoka mbele zinaondoka kama ndege. Ndo hizo kweli. Mheshimiwa Rais naona amesikiliza maoni ya Watanzania, wananchi wake, ameamua kuwaleteeni treni seti mbili za vichwa vya mchongoko. Hapa unaona vichwa viko vinne, lakini hizi ni seti mbili kwa sababu vichwa vinakuwaga viwili mbele na nyuma. Sometime kwa ajili ya unajua treni haigeuki, haiuaga, haigeuzi, haipigi reverse, haikati kona ile ya kugeuza U-turn. Hapana, uaga inafungwa, inawekwa kichwa huku kingine kinafungwa upande wa pili kinaburuza. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Treni hizi hapa za kisasa kabisa zimekuja mchongoko seti mbili, kama unavyoona vichwa ni vinne. Kwa hiyo mpaka hapo sasa unakuwa umeshaelewa kwamba what is going on, kwamba Mheshimiwa Rais ametekeleza kile watu ambacho walikuwa wana complain. Kwa hiyo yale ma complain za chini chini kwamba bwana tunataka treni za kisasa zaidi, Mheshimiwa Rais amezileta. Nadhani mpaka hapa hakutokuwa tena na lingine jipya. Sasa hii habari tumekutana nayo bwana huko mitandaoni, ime make headline sana kwa sababu hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba shirika la reli Tanzania TRC bwana limesema kwamba seti mbili za treni ya kisasa zaidi inayotumia nishati ya umeme yani EMU, Electric Multiple Unit, na vichwa vyake 8 vya treni za umeme vimewasili Tanzania kutoka nchini Korea ya Kusini. Unaona mambo hayo. Hizo hapo mzee, zimeshafika bandarini, zimeshafika Tanzania kutoka Korea ya Kusini. Hizi bwana ni kwa ajili ya kurahisisha zaidi swala zima la usafiri wa treni hapa Tanzania. Tumeletewa sasa treni za umeme za kisasa zaidi kama the way ambavyo wabongo walivyokuwa wanataka. Umeona bwana mambo ya Samia Suluhu Hassan. Wakaendelea kusema kwamba taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mbaruku leo Julai 2 mwaka 2024. Imesema kwamba serikali kupitia TRC ilifanya maamuzi ya seti 10 za treni za EMU, yani treni hizo za umeme zinazotengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem Ya nchini Korea Kusini. Seti moja ya EMU ina jumla ya mabehewa 8 na ukijumulisha na kichwa kimoja mbele na kingine nyuma, inakuwa na uwezo wa kubeba abiria 589 na kutembea kwa kasi ya kilomita 160 kwa saa. Yani hapa hapo ungeongeza hapo kilomita kama 20, maana yake ingekuwa inamaliza ile plate nzima ya gari hizi Toyota za kawaida. Yani ukimaliza plate 180 speed ndo treni hizi zinaondoka kwa speed hiyo. Yani 160 ni almost, yani 160 ukiweka kwenye, ukiendesha gari kwa speed ya 160, hiyo gari inakimbia sio kawaida. Sasa je, treni huo ndo mwendo wake wa kawaida? Just imagine hizi treni zinakimbia hatari. Yani kama msafara wa rais vile unavyotokaga mbio, basi ndo hizi treni zinavyoondoka. So wakaendelea hapa kusema kwamba seti mbili za umeme zinafikisha idadi ya seti tatu zilizowasilishwa nchini mpaka sasa hivi. Seti ya kwanza iliyowasili mnamo mwezi Aprili mwaka 2024 inaendelea na majaribio. Shirika la Reli Tanzania limepokea jumla ya mabehewa 65 ya abiria na vichwa 17 vya umeme na seti tatu za EMU. Upokeaji wa vifaa vya utendaji vya reli vya kiwango cha SGR unaendelea kwa awamu tofauti. Vifaa vipya vilivyowasili vitaendelea kufanyiwa majaribio kwa ajili ya kujiridhisha kabla ya kuanza kutoa huduma. Umeona bwana, hawa jamaa wamejipanga. Hawa jamaa wamejipanga kwa sababu kama mpaka sasa hivi bado wanafanya kwanza practice. Unajua kabla hujaanza kupakia roho za watu, wanafanya kwanza practice, wanajiridhisha, wanafanya uthibitisho kwamba je, ziko capable, je, barabara ambayo imetengenezwa inahimili, na vitu vingine kama hivyo, kuangalia miundombinu iko vipi. Okay, wakaendelea hapa kusema kwamba shirika linaendelea na uendeshaji wa awali na utoaji huduma wa usafiri wa treni za umeme kupitia reli ya kiwango cha kimataifa katika jiji la Dar es Salaam na Morogoro. Uendeshaji rasmi kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma unatarajiwa kuanza mnamo Julai 25 mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa Julai, mwezi wa 7, ndipo rasmi hizi treni sasa zitaanza kutumika kwa ajili ya kubeba abiria. Kwa hiyo hizi bwana ni treni ambazo zimeandaliwa kutoka Dar es Salaam kwenda makao makuu ya serikali Dodoma. Umeona bwana? Kwa hiyo treni ndo hizi. Kwa hiyo ni hatua moja mbele. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru uongozi. Ukiwa kama mdau tuambie. Lakini pia vile vile Harmonize amekuwa balozi mzuri kabisa wa kutufikishia hizi habari, kutuonyesha kwamba hizi treni bwana kweli zipo na zinafanya kazi na mazingira ya kule ndani yako vipi. Kwa hiyo Harmonize ametupa exposure zaidi kuhusiana na treni hizo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.